Watunga sheria ndio wavunja sheria hao wao. Sasa mimi nitaponea wapi? Inafika kazini, vita inainuka uliojitengenezea wewe mwenyewe. Bosi hana furaha na wewe, wafanyakazi wenzako unawalemea, watu wanaanza kunung'unika, kusema vibaya. Mchungaji, mimi kule kazini napigwa vita, naomba niombee, napigwa vita. Aliyekwambia wachungaji tuna biashara namna hiyo ya kijinga jinga nani? Ufanye wewe madudu, unalalia baraka Mungu amekupa baraka. Umejibiwa maombi uliyoomba siku nyingi, umejibiwa, alafu unaenda kufanya vitu vya utumbo utumbo pale kazini. Unaniboa. Niombe. Yaani kwa kuwa napigwa vita kazini, hata yaani bora ningepata mtaji wangu mwenyewe. Bosi hanielewi. Wafanyakazi wenzangu kila siku maneno. Niombe. Hatufanyagi biashara ya namna hiyo, hatufanyi ya namna hiyo, hatufanyi ya namna hiyo. Ukipata kitu kitunze. Sema amen. Hiyo kazi hata kama sio ndoto yako, hata kama hujaifurahia sana, maadamu umepata kazi hapo mahali, furahisha moyo wa bosi wako, furahisha wafanyakazi wenzako, wajisikie raha, wajisikie vizuri, ukumbukwe kwa uzuri. Unajua, unaposemwa vizuri, kibali chako kinaongezeka. Unaposemwa vizuri, nafasi yako inaongezeka. Lakini unaposema vibaya, nafasi yako inapauka, heshima inashuka. Ndio kwanza umeokoka, unasema walokole bwana sio wa kuajiri kabisa kwenye kazi. Yaani ukikabidhiwa kazi ofisi moja na mlokole, bwana wanaonyesha, wanatesa. Sasa kweli tu hivyo? Hapana, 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 hapana. Kwenye ndoa huko madudu na yeye yaliyopo. Tuliomba Mungu nipate mume, nipate mume, nipate mume. Umepata mume mama. Huko nyumbani sasa madudu unayofanya ni utumbo unaofanya. Yaani hujui kama mume ni kitu cha thamani kwako, umejiachia achia tu. Kama mume hapendagi wachafu, unakuwa mchafu mchafu tu. Mume anataka kula saa 7 saa 8, wewe unapika saa 10. Mume anataka hataki watoto walale bila kula, wewe unapika saa 4 usiku, watoto walishalala. Mume anaanza kusema hivi, mwanamke nilioa sawa au sio sawa? Unakuta mwanaume anaanza kuwaza kwamba alikosea kuoa. Nini? Kuolewa ni baraka. Nani anajua kuolewa ni laana? Majuto hayo ni bahati mbaya tu yametokea, lakini ukweli kuolewa ni kusudi la Mungu. Na inatakiwa tufurahie ndoa. Umeolewa alafu unafanya mchezo kwenye ndoa. Huko ni kulalia baraka. Pale nyumbani pana taratibu na sheria na kanuni lazima zifuate. Umekaa umeolewa unasema, haki sawa, haki sawa. Unajua mambo mengine unatakiwa awe mjanja. Wanaume akikujia juu na wewe unatakiwa uende juu. Ukijifanya unashuka shuka unaoneaga sana, itakula kwako mwenyewe. Itakula kwako mwenyewe. Mwanaume hata kama nimezeeka naenda kuoa katoto ka darasa la 7 inalipa. Wewe maziwa yakilala tu biashara imekata. Ni jioni kwako. Lazima ndoa iheshimiwe pia. Mama, tuko pamoja. Kuna watu wanatamani kuona kwenye ndoa, anasema nikapata kama mwanaume hata kama hivi tu, niitwe na mimi na mume, kawa hivi tu mikononi, hata kama akatoshi vizuri. Wewe una mume unafanya fanya unavyojua, kazi hutaki kufanya, majukumu yanayokuhusu haupo, mchafu mchafu, pengine unaharibu, unachafua hali ya hewa, unalalia baraka yako. Wengine wamesababisha mpaka wanaume waanze kutafuta wanawake wengine.
Ni uzembe wa kilo nyingi. Huwezi ukapata matokeo makubwa wakati huo haumizi akili. Unakasema mchawi mchawi. Wenzako wanaponda saizi walishapanda wanapalilia wanasema, mvua si zinakata mwezi wa 4, hata akipanda mwezi wa kwanza sio shida. Hivi akili zako zina akili kweli? Usilalie baraka zako. Mimi hapo ngoja nikomee hapo, ila sijamaliza. Maana hapa nilikuwa na vitabu vitatu vya kusoma kupitia somo.